Watu wengi wanaonekana kumpongeza Esma kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Hii ni kuwakutanisha mawifi zake wote wawili. Hapa tunamzungumzia Tanasha Donna kutokea pale nchini Kenya, lakini pia tunamzungumzia Zuchu Zuhura Zawale Loli kama kiboko ya Vigagula. Sasa kuna video ziliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, haswa haswa pale katika mtandao wa IG Instagram. Sasa yale yote yanaonekana pongezi kumwangukia mwanadada Esma kwa sababu Esma ilisikika sauti yake na yeye ndo alikuwa akirekodi ile video, na pale ambapo Tanasha na Zuchu walipokuwa wakipata chakula ni nyumbani kwa Esma, na wale watoto unaona pale kuna mtoto wa Esma. Sasa namaanisha kwamba kuna kitu watu wamekiona kwamba huenda Esma ndo alipanga ili jambo litokee kuweza kuwakutanisha wawili hawa sehemu moja kupata chakula. Sasa watu wengi wameonekana kuvutiwa na tukio hilo ambalo lilizua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki. Wengine wakasema ya kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kuigwa especially kwa wanawake wote wa Kitanzania kutoka kwa Tanasha Donna, lakini pia kutoka kwa Zuchu. Wengine wakaenda direct ambapo wameenda kumpongeza Esma dada yake na Diamond kwamba yeye anaonekana ndo yuko nyuma ya hichi kitu ama lile tukio ambalo jana lilizua gumzo katika vijiwe na peji za mitandao tofauti tofauti pale IG page Instagram. Sasa maua mengi ameonekana kupewa mwanadada Esma kwa hichi ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu pale ni nyumbani kwa Esma na Tanasha amefikia pale, lakini pia Zuchu alikuwepo pale. Sasa watu wengi sasa ndo wanapata majibu ya yale yote kwamba Esma ndo alikuwa anajua ramani nzima kipi ambacho kinaenda kufanyika. You know what I'm saying? Of course, tunafanyaje? Sasa hivi tuna subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani, lakini pia komenti yako weka hapo chini, ni muhimu sana. Until next time kwa habari zaidi, bye bye.